Tumia jina lako mwaka huu linasema hivi, jina lako mwaka huu. Uganga, uchawi, achana navyo. Uniambie Mungu anasema mwaka huu mtu fulani atakuwa 1 2 3. Mtu fulani anatakiwa afanye hivi na hivi. Usiniambie habari ya jina. Wewe unaitwa Hadija, jina lako mwaka huu linasema hivi na hivi. Jina lako ndo linasema, sio Mungu anasema. Acha uganga. Mimi nakwambia acha uganga. Acha uganga. Na nishakwambia hivyo vitu ni vitu ambavyo viko wazi. Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha tena. Tuendelee kujifunza neno la Mungu, tuendelee kufanya kazi ya Mungu ipasavyo. Amen. Sawa. Sasa leo nataka nizungumze juu ya kile ambacho nabii wa ishara ameongea kwa kuhusu Mwakipesile Mbarikiwa. Yeah. Kile ambacho nabii wa ishara alikuwa ameongea, na mimi nataka niongee hapo kama nabii wa Mungu. Kwenye kazi ya Mungu. Yote siku zote nasema kwamba nabii kazi yake ni kukemea, na mimi niko hapa kukemea, liwe baya liwe zuri, yote yanatoka kwa Mungu. Sawa? Kwa nabii kazi yake ni kukemea, kama nabii kazi yake ni kukemea, kwa hiyo wewe ambao upo kwenye njia lazima uonywe, lazima ukemewe. Ni nani? Hata usikemewe, kwa sababu wewe ni roho tu kama roho zingine, na unaweza ukafa vile vile na ukapotea. Kwa hiyo kukemewa kupo. Amen. Kwa hiyo kukemea lazima tukemee kinamna yote ile. Unachukia au umefurahi, unasikia, utakusikia, ndio kazi ya nabii. Umeona? Na mimi nipo hapa kwa ajili hiyo. Yote anaenda kinyume na neno la Mungu, upotoshaji wa neno la Mungu, nipo hapa kumuonya katika jina la Yesu. Huu ni wakati wa mwisho. Nimeshuhudia, nimeona kumbe maelfu ya watu wanakufa miaka na miaka, wanaishia kuzimu. Sisi tunajua wanaenda mbinguni bwana, kumbe wanaishia kuzimu. Kisa nini? Hawa watumishi wa Mungu hawataki kusema kweli. Makanisa haya yako kidilidili, hayasemi kweli. I say, nilimwambia Yesu, naomba nirudi nikawanyooshe hivi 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 ninavyokuambia. Nilimwambia Yesu, naomba nirudi nikawanyooshe. Amen. Kuwatandika ukweli mpaka kieleweke. Nabii ndio msingi, nabii na mtume ndio msingi wa kanisa. Nabii akiharibika, kanisa limebomoka, hilo limekufa, limeharibika. Amen. Ndio maana shetani akaleta manabii wa uongo, anajua kabisa kupitia manabii wa uongo kanisa linakufa. Amen. Tuachane na hayo. Sasa nataka nije tuzungumze. Amen. Tuzungumze kile ambacho nimekisikia kutoka kwa nabii wa ishara Tanzania. Na kile ambacho tumekisikia kwa Mwakipesile. Mwakipesile Mbarikiwa. Sawa, naye huko nitakuja kuongea huko baadaye kwake, lakini saa hizi acha niongee kuhusu nabii wa ishara. Amen. Nabii wa ishara, kuna wakati fulani nilitoa ujumbe wa Mungu ukaongea, nikasema Mungu akusamehe.
Nilisema Mungu akusamehe kwa sababu ulichokiongea na nilichokuwa nimekiongea nikajua tu kwamba umeongea kitu ambacho hukijui. Sawa? Ndio maana nikasema Mungu akusamehe, sikutaka kuongea chochote kwako. Amen. Na kilichotokea kwa Mwakipesile na ulichokiongea, labda niseme tu kitu kimoja, inatakiwa utubu kwanza. Sawa? Amen. Ikiwa kila siku natubu ni heri, lakini unatakiwa utubu. Sawa? Kama nilivyosema mwanzoni, nilisema Mungu na akusamehe kwa sababu uliongea kitu ambacho ulikuwa hujakielewa. Sawa? Unajua kuna mtu anaweza akajibu kitu, majibu yake unajua kwa sababu huyu hajaelewa ni kilichozungumzwa. Sawa? Umeelewa? Unajua kuna yule mtu anasikiza kitu mwanzoni, yani anasikiza video au habari mwanzoni, ana tayari anatoa hukumu, hayajua mbele kuna nini kinazungumzwa. Kuna watu wa hivyo wako wengi sana. Sawa? Sasa hicho ni kitu kibaya sana. Kama mtumishi wa Mungu, tukiwa kama unasikiza jambo lisikize mpaka mwisho ili upate kuelewa vizuri. Amen. Kama wakati nasikiliza ujumbe wako, nilisikiliza, yani ilikuwa inanipa shida natamani, yani ilikuwa haina roho, yani ujumbe hauna roho wa Mungu. Yani ujumbe umekaa shagarabagara. Sawa? Yani kabisa ninaambia niachane kabisa kusikiliza, yani ni upuzi tuseme uliokuwa umeongea. Niache kusikiliza kabisa, lakini nikasema acha nisikize mpaka mwisho. Yani kusikiza ujumbe wako mpaka mwisho nilikuwa ni roho ngumu tu kwamba acha nisikize mpaka mwisho nione ni nini kinazungumzwa. Sawa? Lakini mwanzoni si dakika 5 si dakika ngapi zile, yani roho ilishaka ikanikatalia kabisa, akasema upumbavu, unasikiza vitu gani? Hakuna chembe chembe yote ya roho wa Mungu ndani yake. Kile kitu ambacho ulikuwa umeongea. Mimi nasema siku zote msema kweli anaga rafiki, sawa? Na mimi sina rafiki kwamba nita kwamba ni okay kwa sababu ni rafiki yangu niseme kwa acha nimwache, mimi nakemea. Unasikia utaki kusikia, nakemea. Uwe ni umeongea vibaya, umepotosha maandiko, umefanyaje, mimi nakemea. Au yoyote yule. Sasa siangalii sura. Amen. Kwa sababu ndio kazi ambayo Bwana amenituma kwenu. Amen. Kuja kulitengeneza kanisa lake. Sawa. Kwa sasa nilichokisikia kwenye video, kwa kweli yeyote aliyesikiza hiyo video, nikisema ni uchafu au nikisema ni yani umeongea vitu ambavyo havieleweki, sijui hata nitakuwa nitatumia lugha gani. Sawa? Kama nabii wa Mungu, yani sio mimi tu, yani watu hawakutegemea kama ungeweza kuongea vitu vya namna hiyo. Sawa? Yani kule kuongea na ulichokiongea ni kabisa kabisa kwamba wewe ni nabii wa Mungu. Sawa? Mimi sitahukumu kwa sababu Mungu mimi hajanifunulia kwako, kwa sababu nikaongea lolote juu ya jambo hilo. Sawa? Lakini kile ambacho umeongea nakwambia utubu, sawa? Kwa sababu umetumia nguvu zako kuzungumza, wala hujatumia Mungu, roho wa Mungu kuzungumza ulichokizungumza juu ya kumwambia Mwakipesile kwamba akae vizuri na serikali, kwa nia afungiwe basi ana matatizo, akae na watu vizuri, una ushirika na umoja wa makanisa, sio umoja wa manabii, na ukasema kwamba sijui kuna umeelewana, sijui unaelewana na waganga, yani si kwamba unaelewana na waganga kwamba unazungumza nao tu kawaida na nini, sawa. Lakini katika hayo uliyoongea, yani sawa sawa na hamna, sawa? Yani sawa sawa na hamna. Yani niseme kwamba ulikosa cha kuongea ukaamua tu kulazimisha. Amen. Sawa? Yani kwamba kitu kimoja ni kwamba hivi, sawa? Sawa. Sikia. Yesu hakuwa na chama cha manabii, sawa, wala Elia wala Isaya. Sawa. Hawakuwa na vyama vya manabii. Au Yesu alivyoanzisha ile huduma yake pale, sawa, akatoa wanafunzi wake 12, Hakuambia waanzishe vyama vya manabii au vyama vya nani, vya nini, vya wachungaji. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo hayo mambo mengine ndio maana nasemaga sasa kuna ushirika gani kati ya giza na nuru? Hakuna. Vyama si vyama ili weje? Ili weje kwa mfano. Sasa hata huko kwenye vyama humo ndio watu wanatengeneza hila, watu wanatengeneza njama, fitina, husuda kwenye vyama humo humo. Kuna watu wanasema huyu hayupo kwenye chama huyu, ngoja apate shida, ngoja apate shida, ngoja apate shida ataona. Nani? Yaani ngoja apate shida. Unaniambia mabaya, Mungu ananirehemu, sipate shida ngo. Umeona? Kwa ndivyo inavyokuaga hivyo, sawa. Sasa twende kwenye pointi ya msingi, sawa. Pointi yetu ya msingi, kile ambacho ulikuwa umeongea kuhusu Mwakipesile kwamba shida anagombana na serikali, mtoto wake amekufa, sio na nini. Niseme tu kitu kimoja. Najua umeongea vitu vingi, lakini nataka niseme kitu kimoja kwamba yani hujaijua injili ya Kristo. Sawa. Yaani nabii wa ishara hujajua injili ya Kristo. Sawa. Kwa sababu ukiwa unahubiri injili ya Kristo, wewe huwezi kuwa wa dunia hii. Sawa. Na lazima ujitenge na dunia. Kujitenga na dunia sio kwamba wewe utabadilika uwe wa blue au uwe mweusi. Yaani kuachana na yale mambo ambayo watu wanapenda, yani dhambi, watu wanaipenda dhambi. Dhambi, watu wanapenda kufanya dhambi, uwezi, wadanganyifu, walaghai, matapeli, hivyo ukaacha vile, maana hivyo ndio vya kidunia. Ukiviacha hivyo, kama kukaa kwenye neno la Mungu, kukaa kwenye sheria ya Mungu, huko ndo kuachana na dunia. Sawa. Aliumba ulimwengu, lakini walimwengu hawafanyaje? Hawakumtambua. Bali nyinyi mnamtambua kwa kuwa yuko ndani yenu. Sasa ni kwamba injili inayohubiriwa, sawa, injili ya kweli ndio injili inayopigwa vita siku zote. Nataka nikwambie nabii wa ishara, injili ya kweli ya Kristo, sawa, ndio inayopigwa vita, kwa sababu injili ya kweli inaokoa watu kwenda kwenye ufalme wa Mungu. Na shetani ndio mungu wa dunia hii ambaye amepofusha fikra za watu ili nuru ya Kristo ili nuru ya Kristo isiwazukie mioyoni mwao. Injili ya Kristo isiwazukie mioyoni mwao. Kwa unapotoa injili ya kweli ambayo inatengeneza taa ndani ya watu, inatengeneza nuru ndani ya watu, wakaangaza, nuru inaangaza gizani, nuru ikiangaza ndani yao, unajua nuru na mwanga unapotoka kwenye chumba na unajua kumbe hiki chumba, kumbe kwenye kona pale kuna uchafu, kumbe pale unasafisha, si ndio? Kwa hiyo nuru ikishaangaza ndani mwao, watu watakuwa wasafi, na shetani hataki. Wanataka watu waendelee kuwa giza, waendelee kufanya madhambi wakijua kwamba ni sawa tu, sawa. Mitume wote unaoona waliohubiri kweli injili waliuawa kwa sababu walikuwa wanaongea ukweli, yani kwamba wanaambia jamaa ameleta sheria mpya bwana, sisi tunaabudu ng'ombe, tunaabudu paka, sasa hao jamaa wanatuletea mambo gani tena? Wanatuletea mambo ya Yesu Yesu bwana. Wanauawa. Ndio sasa hivi sisi bwana tushaanza kuvaa mawigi bwana, sisi tunataka kujipodoa bwana. Hawa watu sasa watu wanatuletea mambo eti kuvaa wigi ni dhambi, sisi kujipodoa ni dhambi. Hawa watu vipi bwana, mbona wanataka kutuchanganya hawa? Sweka ndani huko, piga. Funga. Ndio kilichopo. Watu wanafurahia dhambi, wanafanya dhambi, lazima wakemewe, na wanakemewa, wanakasirika. Wakikasirika, unajua mjomba wake ni nani? Mjomba wake mwenyekiti, mjomba wake si nani, makamu, si nani nani. Wanafanya hila, unakamatwa, umemsema sijui mtoto wa nani, Lakini sio umemsema, umesema ukweli, aokoe nafsi yake. Amen. Kwa hiyo hii injili ya Kristo ni moja tu. Tubuni, ufalme wa mbingu umekaribia. Tubuni nini sasa? Mnatubu nini? Dhambi. Dhambi ni ipi? Ndio hiyo. Mnapodoa, mnavaa mapambo, mnafanya hivi, mnafanya, mnafanya, mnafanya hivyo. Mnatapeli, mnafanya, mnafanya hivyo. Ndio injili ya Kristo. Sio pokea gari, pokea muujiza. Yesu anasema msisumbukie dunia wala msisumbukie kesho, kesho najisumbukia yenyewe. Msumbukia dunia, mtakula nini, mtavaa nini? Ufalme wa Mungu kwanza, mengine mtazidishiwa. Mungu anajua shida zenu. Mungu anajua haja zenu. Sasa nyinyi mmekazana kuambia watu pokea gari, pokea muujiza, pokea kontena kutoka China, Wakati wapagani wenyewe wana makontena kutoka China, wapagani wenyewe wana maduka, Makubwa makubwa tu. Sasa yule mpagani na wewe nabii wa Mungu au mchungaji ambaye unahubiri mafanikio, mmepishana nini na mganga kienyeji ambaye yule mpagani ameenda kwa mganga kienyeji kupata zile mali? Yaani wewe mmepishana nini na yule mganga kienyeji? Hamjapishana kitu, wote ndugu moja. Lazima muweke tofauti. Watu wamtafute Mungu ili watafute ufalme wa Mungu, sio pesa na magari. Hivyo wote watapewa kwa sababu Mungu ameshaviandika, vipo. Shetani ndo anakulia denge mbele. Yaani shetani anajua kabisa mwakani wewe utakuwa mfanyabiashara mkubwa wa vitunguu, utaanza kumiliki milioni 50 kwenda mbele. Shetani anaingia katikati hapa, anayabana maisha yako, alafu anakupa anabadilisha akili yako, unaenda kwa mganga, alafu ukifika mwakani ukafanikiwa, ndo unasema kwamba mganga ndo amefanya nini, amekupa. Usikiage habari za Freemason. Wanaangalia una kipaji gani, ndo anakubana wewe, wewe nenda kalime, wewe fanya biashara, wewe imba. Hawalazimishi kwenye amna, wewe enda kwenye kanisa wewe mchungaji. Hawalazimishi kwenye amna. Yaani kwamba wewe ni mwimbaji wa kupeleka kwenye uchungaji, hicho kitu hawana. Wanaangalia kile Mungu alikuwekea ndani yako. Amen. Kusema kwamba Mwakipesile eti anagombana na serikali, akae vizuri na watu, akae vizuri na serikali, kwa nini afungiwe, yeye ni mkorofi na nini? Wapi? Huo ni upotoshaji mkubwa sana. Ndio anasema utubu. Utubu kabisa, utubu. Kufungiwa? Wewe una ajabu kanisa kufungiwa? Watu watakimbilia mlimani kabisa. Hata ndani kwako usiku kaa kwa sababu ya injili ya kweli. Wewe unasema kufungiwa? Wewe unadhani kweli tunayoongea hapa kila mtu anaipenda? Mimi najua mambo mengi yanayoendelea, mimi najua. Ikiwa kuna watu wananipeleza au wametuma kunipeleza, kunifuatia, najua. Sasa Mungu ananiambia. Kwa sababu nasema kweli, naharibu kazi za shetani. Amen. Neno linambadilisha mtu, neno linamfungua mtu. Anamwambia kweli, kumbe kweli bwana, kumbe nilikuwa napotea. Anaokoka, shetani ndo hataki. Unasema tiini mamlaka zilizopo. Oh, tii mamlaka bwana, Biblia imesema tii mamlaka. Ndio, si Biblia imesema? Kwa nani kabisa? Ila unajua Biblia? Kujua Biblia maana yake unajua hilo andiko lina maana gani? Tiini mamlaka iliyowekwa. Sasa utajuaje kama hii mamlaka imewekwa na Mungu? Lazima ifuate sheria ya Mungu. Kama mamlaka iliyopo haifuati sheria ya Mungu, maana yake hiyo mamlaka haijawekwa na Mungu. Haiwezi kufuata sheria ya Mungu wala haiwezi kusikia sheria ya Mungu. Amen. Kwa unaambiwa tii mamlaka, sawa, tunatii. Tuishie hapo. Sitaki kwenda mbele huko. Kaongea mengine mengi tu. Sasa basi unasema kwamba hutaki msaada, sijui una kiburi. Mara nimeona kwamba mtoto wako atakufa, ilikuwa mwaka huu upate msiba. Jina lako linaonyesha kwamba utapata msiba. Nikwambie tu nabii, sawa. Hayo mambo yako hayo ya majina, eti jina linaonyesha jina, huo ni uchawi, ni uganga, achana nayo. Mimi nakwambia utubu. Kuwatabiria watu kwa kuangalia majina yao, kusoma majina yao, kusoma nyota zao ni uganga, acha. Sawa, acha kabisa. Kwa mambo ya kusoma nyota, sawa, kusoma majina sio hayo, ndio hayo tumeyasoma huko. Malaika walioasi ndio kuja kufundisha wanadamu, na Mungu ashavikataza vyote, kubashiri, kupiga bao, kupiga ramli, vyote ashavikataza, ndio hivyo. Mambo ya kusoma soma nyota, achana navyo, utubu. Mimi nakusikiaga sana. Tumia jina lako mwaka huu linasema hivi, jina lako mwaka huu. Uganga, uchawi, achana navyo. Uniambie Mungu anasema mwaka huu mtu fulani atakuwa 1 2 3. Mtu fulani anatakiwa afanye hivi na hivi. Usiniambie habari ya jina. Wewe unaitwa Hadija, jina lako mwaka huu linasema hivi na hivi. Jina lako ndo linasema, sio Mungu anasema.
Acha uganga. Mimi nakwambia acha uganga. Acha uganga. Na nishakwambia hivyo vitu ni vitu ambavyo viko wazi. Achana navyo. Sawa. Uniambie kwamba Mungu amesema mwaka huu na hivi hivi na hivi. Ndio tunasema kabla hajafiwa uliko wapi kuzungumza? Sawa. Kusema uliko wapi kusema kabla hajafiwa? Kwamba Bwana kuna matatizo yatakukuta. Bwana utafiwa, kutakuta msiba, ulikuwa wapi kusema? Ndio kila siku nasema, sema kama kweli umeambiwa na Mungu, umeonyeshwa na Mungu, sema. Unaogopa nini kusema? Unaposema unamuokoa mtu, unamsaidia mtu. Anasikia, atakikusikia, lakini atajua kabisa limesemwa, nabii amesema. Atatuliza mwenyewe kichwa. Sawa. Atatafakari njia zake. Japo hata kwambia kama itamsaidia, itamuokoa, atafanikiwa, ni juu yake, lakini japo hata kwambia wala hata kuja kushukuru kwako, lakini Mungu amesema useme. Sawa. Sasa ulikuwa wapi? Ndio maana mimi Mungu anaponieleza jambo lazima niliseme. Anaponiambia kaseme, nasema. Nikiogopa kusema tu kwa sababu ni mtu fulani, ni fulani, lile jambo lazima lije. Likija afu baadaye nasema Mungu aliniambia niseme, nikaogopa. Nini? Kaa kimya kama ulivyokaa mwanzo. Endelea kukaa kimya hata likitokea. Amen. Sio kwamba unapotoa ujumbe wa Mungu au unapomsema mtu, sawa, si kwamba unagombana naye au unamtukana. Ni Mungu amesema useme ili kumsaidia yeye mwenyewe. Sasa kama yule mama aliyo jirani yangu alikuwa anajipodoa afu nikakaa kimya, baadaye naambiwa nenda kaseka mwambie amefanyika mfano wanawake wanaofanya dhambi ya kujipodoa, na wewe utubu kwa nini kusema? Ya nini? Eh? Maana yake anakufa kwenye dhambi, si wewe ndio umemkosesha mbingu kwa sababu hujaenda kumwambia? Umeambiwa sema, unaogopa. Hizo injili za kukaa kuhubiri hubiri magari, kuhubiri makontena, achana nazo. Mwachane nazo kabisa. Mambo ya kutabiri tabiri kwa kutumia majina, unatabiri kutumia jina, sio kutumia Roho Mtakatifu. Unatabiri kutumia majina, sio kutumia Roho Mtakatifu. Achana navyo. Mimi nabii wa Mungu nakwambia, kwa sababu leo ongea ni utumbo mtupu juu ya Mwakipesile. Na unaonekana hujui injili. Injili ya Mungu, sawa. Uko unahubiri injili ya Mungu, hutapendwa na dunia hii. Yaani watu wa ulimwengu hawatakupenda, lazima watakuchukia tu, kwa sababu unaposema ukweli maana yake unafunua mambo yao. Yohana anasemaje? Yohana hapo mwanzo Mungu alipenda ulimwengu akamtuma mwanae pekee ili amwamini asifanyeje? Asipotee. Na hii ndio nuru inayoangazia ulimwengu. Watu wenye kupenda, watu wenye maovu walikimbia nuru ili maovu yao yasionekane. Wanaokimbia ule mwanga usiwamulike, mambo yao mabaya yakaonekana. Lakini wale wa kweli walikaa, nuru ya Kristo ikawaangazia, wakaonekana, matendo yao ni mema. Wenye matendo mabaya hawezi kukubali injili ya kweli. Sawa. Amen. Kwa hiyo mimi nasema tena, utubu tu, utubu. Acha uganga. Huo ni uganga. Amen. Sasa jina lako lilikuwa linaonyesha, jina lako lilikuwa linaonyesha. Jina lako lilikuwa linaonyesha, yani jina linaonyesha, sio Mungu anaonyesha. Jina linaonyesha. Ndio maana ulishindwa kutoa. Sawa? Kwa sababu hukuambiwa na Mungu na yeye hakukwambia ni ya Bwana nipe unabii. Wewe tu uliamua tu kutumia tu hizo njia, ukaamua tu kuangalia jina lake, Ukaona hivyo. Lakini si Mungu alikwambia, ndio maana ulishindwa kusema, wala yeye hakukwambia. Amen. Ndio kila siku ninawaambia watu ambao wanapenda kupewa unabii. Unabii unaletwa na Roho Mtakatifu, hauletwi na majina, hauletwi kwa majina. Unabii unaletwa kwa Roho Mtakatifu, sio kwa majina. Wale ambao wanapenda unabii Ni sawa na watu wanaopenda uganga, wanataka kutabiriwa tabiriwa tu. Sheria ya Mungu ina utaratibu wake. Kwa mfano, unaenda kwa nabii, unataka upewe unabii. Saa ingine jambo lako au unabii wako ni mwakani, unataka upewe leo. Matokeo yake unalazimisha, ndio hivyo unaangaliwa na majina. Unakalkuletiwa, unapigwa mahesabu, H jumlisha I jumlisha mwezi jumlisha tarehe yako ya kuzaliwa nga. Sio kuomba Mungu, sio Roho Mtakatifu. Kwa sababu umelazimisha. Unakuja, mtumishi na shida, Mungu amenyamaza. Mtumishi na shida, Mungu anasema, umwambie mwakani huyo, wala asijisumbue, asihangaike. Hiyo issue yake mwakani. Mungu ameshasema hivyo. Sasa kama Mungu anakuambia issue ni mwakani, sasa Mungu amenyamaza kimya. Saa ingine jambo lako ni mwakani au miaka miwili mbele, na Mungu ameamua kunyamaza tu. Saa ingine akikutaarifu kuna tatizo litatokea. Yaani kuna vitu ambavyo hutaki kuvijua ambavyo vinakuja juu ya maisha yako. Kuna vingine ukivijua utaharibu. Sawa? Sio kila kitu chote, kila kitu unatakiwa ukijue. Kuna vingine ukivijua utaharibu. Sawa? Kwa Mungu anaamua kunyamaza kimya. Ili muda ukifika atakwambia. Sasa wewe unalazimisha, unataka upewe unabii, unataka upewe, matokeo yake unapewa uganga sasa. Mimi nasema nabii wa ishara, tubu. Kama unatubu kila siku basi itakuwa ni vizuri zaidi. Amen. Na ulichokizungumza juu ya Mwakipesile, sawa, juu ya Mbarikiwa, niseme tu ni sawa sawa na hamna. Yaani hamna ulichokiongea, hamna ulichokiongea. Hebu jaribu kuplay video yako, ujirudie, ujisikilize ulichokizungumza. Kweli ni utumishi wa kweli? Unaweza kaongea vitu kama hivyo? Si kila anaitwa na Mungu lazima akubali sheria za kipagani au lazima akubali kufanya mambo maovu au kufanya utapeli. Makanisa tunaona ni mengi sana. Makanisa tunaona ni mengi sana na watu wanaamini makanisa makubwa ndiyo yana Mungu. Kumbe ndivyo sivyo kabisa. Mungu yuko kwenye vikanisa vidogo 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 vidogo. Kwa nini? Makanisa makubwa alishaacha roho wa Mungu alishakimbia. Sasa wako kwa ajili ya fedha. Wanaapa kwa ajili ya fedha na dhahabu. Watu waenda kanisani kuonyesha mavazi yao. Mungu alishawaacha. Amen. Kwa sasa mtu anakuja hujui au unajua kwamba njia zake zote na ramani zake zote unazijua kwamba huyu mtu hayuko na Mungu au ni mjanja mjanja, ana ujanja ujanja. Alafu wewe una Mungu kweli, akulazimishe. Mangapi tunaona kwenye makampuni ya kuajiriwa. Wewe umeajiriwa huko pale, unafanya kazi kwa sheria kabisa ya kazi na ya Mungu kwamba mwajiri, hakuna mwajiri yote anayependa kuibiwa. Fanya kazi utapewa mshahara wako. Lakini kuna watu pale kazi yao ni kuiba. Sasa wewe ukiwaambia bwana hapa hakuna kuiba hapa, hapa bwana hakitoki kitu, wanaanza kukuchukia, wanaanza kukuletea zengwe, wanaanza kukuletea kesi sio na msingi. Saa nyingine wanakubambikia hata kesi, bwana huyu amevunja, ameiba, kumbe amevunja wao, ameiba wao, wanakutaja wewe ili uondoke, kwa sababu kuna vitu yao unawazuia. Vingapi vinatokea? Amen. Niishie hapo, sawa? Nabii wa ishara, natumai utakuwa umenisikia. Mimi nasema tu nakwambia, sawa? Mimi nabii wa Mungu nasema, sawa? Uwe mtu mzima umenizidi, uwe ni kijana yoyote yule, mimi nasema usiegemee huku wala huku, ndio sheria ya Mungu. Usiegemee sehemu yoyote, yani ukaegemea huku. Anayetenda, anayeonea utasema, na anayeonewa utasema. Unabezi huku, kwa sababu bwana huyu, kwa sababu hii basi niongee, nimtetee au nimbebe fulani. Mimi siko hivyo.
Sawa. Mimi napasua katikati. Yaani mimi ni moto. Sio kwenye vuguvugu wala kwenye baridi. Ni kwenye moto. Kwa hiyo nachoma. Iwe ni karatasi, plastiki, nachoma. Amen. Nachoma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Ujumbe wangu ndio huo. Sawa. Umeusikia. Amen. Jinsi utakavyojibu, ujibu utakavyojisikia kujibu, wewe jibu. Sawa. Wewe jibu utakavyojisikia kujibu. Nami kama itafaa kujibu basi nitajibu, kama Mungu akikataa sitajibu. Sawa. Kwani manga vingapi tunaambiwa tusijibu? Sasa unajua nilichokizungumza wakati ule nikasema Mungu akusamehe kwa sababu nitaka kujibu lakini nikazuiliwa nisijibu chochote. Umeona? Nikapita tu juu juu, nikaongea tu juu juu. Amen. Kwa sababu watu wengi hawajui Biblia. Unaweza kuwa nabii wa Mungu afu hujui Biblia. Mtumishi wa Mungu hujui Biblia, mchungaji hujui Biblia. Wako wengi. Haya yote mimi nimeshashuhudia. Kwa hiyo mtu anapoona kwamba kwenye najibu kwenye comment anafikiri kwamba namlazimisha aniamini. Kumbe namsaidia yeye mwenyewe apate kuelewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.